Kwenye interview kule ametulia hivi sasa. Oh, ni kule basi hapa mic zinataka kuwa nyingi aje. Nitasababisha tusichukue video nzuri. Bana, ndo kama unavyoona hivyo ni ndoa ya Kenny Mtu Safi. Watu wameshine, watu wamewaka.
Twendeni.
Unavyoona hivyo bana.
Taratibu. Chukua wewe, chukua sibaki.
Hizi ni moja kati ya ndoa ambazo zinasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, pamoja na ni Kenny Mtu Safi ambaye yuko na mtu wake Bihepi.
Chukua tu mwana. Bosi chukua mwanangu twende.
Kwa nyuma kuna Feko Amada, ni mmoja kati ya mtu ambaye anaishi naye, ndio mwana wake.
Chukua twende. Okay bana, unajua leo ni kitu bora sana. Kitu ambacho natamani ni kujuze ni kwamba bana, huyu hapo
Watu ni wengi sana, watu wamedamshi, watu wamependeza, watu wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, ndio wanatoka ndani, ndio wanaelekea kwenye sehemu ya tukio yenyewe.
ni yupo Feko Amada pamoja na Kenny Msafi leo ni support kubwa. So kitu ambacho ni bora kama unavyoona ni Feko Amada kaja kumsupport mwenzake pia kama ilivyokuwa Kenny Msafi kumsupport.
Hapa kapo wanakwambia zimebamba, zimebamba. Ukiangalia kwa nyuma kuna London Boy, kijana ambaye anamuita Feko Amadan na kapo yake pendwa ambaye iliweza kutikisa siku mbili zilizoweza kupita hapo.
Angalia kwenye kamera zako za TV pamoja leo na unavyoona pale shamra shamra, vitimbo yupo familia nzima utaiona leo, na kitu bora sana ni kwanza na kutoka angalia chini mpaka juu Mnyamwezi.
Watu ni wengi sana, watu wana damshi, watu ni wengi sana kama ulivyoweza kuona hapa.
Kenny Msafi kawaka, Jeff Shakira kawaka, Feko Amada kawaka, wife wake pia kawaka, yupo Chris Diva mbele hapo pia naye kawaka.
Matukio ni mengi sana, watu
Bana, ni support kubwa sana. Kitu ambacho natamani nikujuze zaidi ni kwamba kuendelea kuwa na sisi mwanzo mwisho.
wametoka sehemu mbalimbali kuja kushuhudia tukio hili hapa ambalo limeweza kubeba watu zaidi zaidi sana.
Boom here we go. Bosi, inaenda YouTube jeuza shehe. Mbona ameweka hivi? Ya hivyo.
Moja kati ya show ambazo zimedamshi pamoja na hii hapa.
Kweli Steven.
Bana, ndo kapo zenyewe hizi, ndio ile kapo ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, ndo kapo yenyewe ya Kenny Mtu Safi pamoja na Bihepi. Bihepi alikuwa ni mtangazaji wa GPS Online TV. Sisi tuko Sheikh, unachukua matukio unatuchanganya hivi. Watu wamedamshi, ishi mambo ni moto, mambo ni dam dam, mambo yamedamshi. Bora leo ndo leo, ya kesho ni uongo. Leo ndio siku yenyewe wali unapakuliwa tayari, watu wameanza kuvamia, mambo ni mengi sana, watu ni full vibe. Sasa unakaa mbele sana, unatuchanganya hivi. Suti yake fulani Kinyamwezi, au sio? Kitu kimetula, kitu kimedamshi. La haula.
Nani? Mwanangu Faida. Hapa nguo.
Bana, ndio sehemu ya tukio yenyewe ambapo watu